Mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana tuzungumze kimichezo kama ilivyoada kwetu Mpenja TV. Nikufahamishe jambo moja, kila taasisi duniani na ngazi za uongozi, lakini kwa sasa mpira wa miguu umebadilika kweli kweli. Taasisi za mpira wa miguu pia zina uongozi wa aina tofauti tofauti. Young Africans uongozi wao kwa ngazi ya juu anaanza rais, kwa ngazi ya pili anafuata makamu ambaye ni Arafat Haji. Tunazungumza naye leo hapa mengi kufahamu maandalizi yao kuelekea dabi ya Kariakoo, pasi na kusahau mambo mengi na kule kwenye kombe la shirikisho Afrika ambapo wamefanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Nafikiri ukiungana na mimi mpaka mwisho hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo, una vingi vya kufahamu na kujifunza na kufurahi pia kwenye mahojiano haya. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego. Nyuma ya kamera niko na Albert Mringo pamoja na Wilvin Trent. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau K4S Security. Pia tuko na Zahoro wa telefoni. Kana mimi mpaka atakapofika tamati. Vice, hali yako?
Asante, salama Diego, vipi?
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwema.
Kwema, una jina kubwa.
Diego. Na Diego jina ambalo kitambo, kitambo historia yake.
Eh. Ulicheza nini?
Hapana, sijasema mpira. Sema kwenye kulipata katika shughuli za utangazaji, siku moja niliropoka Diego, basi marafiki zangu akaniambia endelea nalo hilo zuri.
Safi, jina kubwa bwana Diego.
Sawa, mfungo unakwendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Mfungo tuko katika kumi la mwisho, kumi la tatu, na insha Allah Mungu akitujalia basi tunatarajia Eid tutaisherehekea pale Nigeria.
Okay. Idi tutashika Nigeria. Sawa, Vice, kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa ya kimichezo kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Karibuni tunatarajia kuishuhudia dabi ya Kariakoo mkikipiga dhidi ya Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuanzie hapa, kama uongozi kwanza, maandalizi yenu yamekamilika kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Sisi kila mechi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta alama tatu. Dabi ni dabi. Dabi na mambo yake, dabi na maandalizi yake. Kama uongozi sisi tulikwisha jiandaa siku nyingi kwa ajili ya mchezo wa dabi tarehe 16 ya mwezi huu wa 4. Tulitarajia ingechezwa mwezi wa 3, imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 6. Tukiambiwa kesho ikachezwe, sisi tuko tayari kucheza dabi.
Hata kesho.
Tukiambiwa kesho kwamba mechi imerejeshwa nyuma tukaicheze, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi wako tayari kwa ajili ya kwenda kucheza dabi.
Mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mkubwa kwenye taswira ya wanamichezo na ni mgumu pia kwa upande wa wachambuzi pia, ukisikia namna ambavyo wanakupa tathmini hizo. Kwenu uongozi wa Young Africans ni mchezo wa kawaida sana.
Nimesema dabi ni dabi, lakini maandalizi yake sisi tulikwisha maliza maandalizi ya dabi mapema sana, kwa sababu na ndio maana nasema ilikuwa ichezwe toka mwezi wa 3. Kwa hiyo tulikwisha jiandaa tokea dabi kalenda ilivyotoka ya kwanza, na narejea tena kusema tukiambiwa kwamba dabi ni kesho Alhamis, basi sisi tuko tayari. Lakini wachezaji wetu wako tayari kisaikolojia kwa ajili ya mchezo huu. Kwa bahati nzuri, ukiachia Abu Twalibu Msheri, wachezaji wetu wote wapo timamu, hakuna injury ambayo itatuzuia kutumia wachezaji wetu tuliowasajili kulingana na mahitaji ama mwalimu atakavyoona wanamfaa kuwatumia. Hamasa kutoka kwenye uongozi ni kubwa, hamasa kutoka kwa wanachama ni kubwa, hamasa kutoka kwa mashabiki ni kubwa. Wachezaji wetu wana ari kubwa sana ya kuiendea dabi hii, kwa sababu kwetu dabi kwa awamu hii ni maandalizi ya kwenda kucheza mchezo wetu wa robo finali na Rivers kule Nigeria na mechi ya.
Sawa. Tunafahamu kwa historia ya soka la Tanzania, ukishinda ligi kuu kwa watani Simba na Yanga, kama hujamfunga wako kuna namna inakuwa kama hainogi sana. Mnatamani kiasi gani kama uongozi kuhakikisha dabi ya tarehe 16 mnapata ushindi?
Ndio ndoto ya kila mwanayanga kuona tunapocheza na watani zetu basi hakuna huruma, ni kuwafunga. Tumejidhatiti, tumejipanga, tuna hamu kweli kweli tuubebe ubingwa huu wa msimu huu Alama nyingi kwa maana ya utofauti baina yetu na anayetufuata nafasi ya pili, lakini hamu hiyo itakuwa na ladha zaidi tutakapokuwa tumempiga mtani tarehe 16. Na mimi niwaambie tu wana Yanga, kama walivyokuwa kawaida yao kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja, basi tarehe 16 waje kwa wingi wao kama walivyozoea kuja popote pale ndani ya mipaka ya Tanzania, wasogee kuja kushuhudia burudani safi kutoka kwa timu yao. Jana tumecheza na Kagera, wameiona timu yao ilivyocheza dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Burudani ilikuwa nzuri, ambayo ile ni sample ya kitakachokwenda kutokea tarehe 16.
Tarehe 16. Okay. Mchezo dhidi ya Simba, kama mtafanikiwa kuondoka na alama tatu, kuna 99% za Young Africans kutetea ubingwa wa ligi msimu huu. Hii inatengeneza pressure kwa uongozi.
Tuna michezo mitano iliyobakia. Katika michezo mitano tukishinda miwili tu tutakuwa tuna alama 74 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote. Sasa katika michezo mitano, dabi ni moja kati ya michezo hiyo iliyobakia ama iliyosalia. Tukishinda dabi tutakuwa bado tuna alama 71. Bado hatuwezi kuwa mabingwa kwa alama 71 au alama 72 kwa sababu wenzetu wamebahatika utofauti mkubwa wa magoli. Kwa hata tukiwa na alama 72 bado hatuwezi kusema sisi ni mabingwa. Kwa hiyo tukishinda michezo miwili tu katika michezo mitano tutafikisha hizo alama 74 ambazo hakutakuwa na timu yoyote Tanzania yenye uthubutu ama uwezo wa kuzifikia alama hizo 74. Kwa hiyo sisi hatuangalii tu kushinda dabi, sisi tunaangalia tutazifikaje ama tutazifikiaje alama 74 katika michezo yetu mitano iliyobakia.
Sawa. Young Africans kwa sasa imekuwa tishio sana upande wa kiwanjani, namna inacheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara, hata kwenye kombe la shirikisho Afrika, performance imekuwa nzuri sana. Na kama takwimu zimekaa sawa, Vice, kuna msimu mmoja tu tangu mwingie madarakani rasmi sasa Young Africans kuwa na uongozi wa rais na makamu wa rais. Ni kwa kiasi gani mnajivunia kuitengeneza Young Africans tishio kama hii ambayo tunaiona sasa?
Kwanza haikuwa kazi rahisi kuiandaa timu kufika hapa ilipo. Utakumbuka tulianza 2019 kuiandaa timu yetu hii ya leo. Tumesajili wachezaji wengi. Kuna nyakati tulibezwa sana kwamba Yanga inasajili kila msimu, inasajili kila msimu, lakini kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi kutengeneza timu kwa msimu mmoja. Utasajili, utaondoa, utaongeza, utafix gaps. Ndio ambacho tulikifanya na matunda yake yanaonekana leo. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sana kikosi chetu hiki ambacho tunacho sasa hivi. Tunajivunia benchi la ufundi ambalo tumeweza kulitengeneza hadi sasa hivi, na nadhani ni moja kati ya mabenchi yaliyokamilika zaidi katika ligi kuu ya Tanzania, lakini naamini pia katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni miongoni mwa mabenchi yaliyokamilika zaidi, kwa maana ya mabenchi ya ufundi. Ukiliangalia lina wataalamu wote wanaotakiwa kuwepo kwenye benchi la ufundi, na bado tunatamani kuendelea kuliboresha. Kwa hiyo bado tunatamani kuendelea kuliboresha benchi letu la ufundi kwa kuongeza nguvu zaidi katika benchi letu.
Oh, mnatamani kuendelea kuliboresha? Safari anakuja nani? Mara mwisho tumeona mtakwimu.
Tumeleta mtaalamu wa kusoma mchezo na kuanalyze performance kwa wachezaji wetu, lakini pia kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo bado tunatamani yeye pia tumuongezee vifaa na watu wa kusaidiana naye, awe na timu proper ya kusaidiana naye.
Oh. Awe na timu.
Tuna mipango ya kuleta vifaa kwa ajili ya kupima performance za wachezaji mazoezini, viwanjani, lakini kuwa na digitization ya process nzima ya mawasiliano baina ya technical bench na wataalamu wetu ambao watakuwa nje ya technical bench. Kwa maana nasema na nasema kwa sauti kubwa sana kwamba tuna benchi ambalo limekamilika ukilinganisha na timu nyingi Tanzania, lakini pia ndani ya mipaka ya Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana unajua wakati mwingine watu wengi wanamsifia mwalimu wetu Nabi kwamba akikukosa half time, half ya kwanza, second half hautoboi, kwa sababu Tumelijengea huo uwezo benchi letu kwamba kuanalyze game kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, na kunakuwa kuna mawasiliano ya mara kwa mara baina ya benchi na watu wetu wengine ambao inawezekana watu wengi hawawaoni ama hawawajui wanafanyaje kazi.
Second half anakuja na kitu kingine.
Hiyo yote ni kupata ubora wa kile ambacho kinaonekana uwanjani. Lakini wachezaji tuna kikosi kipana. Wakati tuko Kongo, watu wengi walishangazwa kuona tunacheza na Mazembe tukiwa tunakosa wachezaji karibia watano nadhani au sita ambao wamezoeleka kuonekana wakianza.
Okay.
Huo ni kwenye kikosi cha kwanza, kile ambacho kimezoeleka kuonekana kinaanza.
Kwenye kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo huo ni ukubwa wa timu kwa maana ya wachezaji, ukubwa wa benchi, lakini ukubwa wa uongozi ambao unaisimamia Yanga. Mmeona mara kadhaa huwa hatwendi kidogodogo ama hatuna jambo dogo tunaposafiri na timu yetu ama timu yetu inapocheza. Mimi namsifu sana Rais katika kila timu inapocheza ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania amekuwepo. Viongozi wote wa kamati ya utendaji kila wanapopata nafasi na wao wamehakikisha wanakuwepo. Hii ni kuonesha umoja ambao upo ndani ya uongozi, lakini hamasa kubwa ambayo ipo baina ya viongozi na wachezaji katika kutafuta ushindi na hatimaye kupata furaha ya wananchi.
Rais, nikurudishe nyuma kidogo ambako tumetoka kuzungumza. Mara ya mwisho Yanga kupoteza mbele ya Simba, tuna muda mrefu kidogo, 2019 Meddie Kagere akiwaadhibu kwa dimba la Benjamin Mkapa. Michezo yote ambayo imekwenda mpaka sasa hamjafungwa na Simba. Huu pia umenichagizia hapa kwamba mko tayari kwenda kutafuta alama tatu kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye kutetea ubingwa. Hii inafanya mjiamini kiasi gani, ama haya mafanikio mnayatafasiri kiasi gani?
Mimi huwa nalisema kiutani wakati mwingine, lakini inawezekana ndio lilivyo na ndio labda ni ukweli. Huwa hawatufungi tukiwa tuko kamili, huwa hawatufungi tukiwa tuko katika ubora wetu, na ndio maana umeona tokea 2019 hawajatufunga. Kikubwa walichowahi kupata labda ni kuambulia sare katika michezo ya ligi, lakini tukikutana kwenye mechi ambazo mshindi lazima abebe kombe huwa hawana pa kutokea, ama mshindi lazima asonge mbele kwa kumtoa mwenzake, huwa hawatoboi. Sasa tunakwenda kwenye mechi hii ya kesho kutwa pia tukiwa na azma na dhamira ya kuhakikisha ubingwa wetu wa msimu huu unanogeshwa kwa kumfunga mtani Jumapili.
Okay. Kuna kitu hapo nataka unifafanulie vizuri. Umesema kwamba huwa wakiwafunga mnakuwa hamko vizuri kwenye wakati ambao nyinyi mnapoteza mbele ya Simba. Hapo kutokuwa vizuri, shida inakuwa ni nini? Kikosi ama kuna maandalizi mnakuwa hamjayafanya?
Ndio katika zile nyakati ambazo huwa tuko katika kujenga, huwa ni kama mtu ambaye anakuonea sana, ili umpige inabidi umvizie,
Wakati ambao
labda amelala au anapita au umekaa kwa juu, ndio unaweza kumpiga, lakini kwa sababu unakuwa kila unapokutana naye anakuonea, anakupiga, huwezi kumface uso na macho.
okay.
Kwa hiyo tuna uhakika, tunaamini kwa kikosi hiki tulicho nacho, kwa mabomu yale ambayo Azizi ameanza kuyarusha, na bahati mbaya sana ameyarusha siku chache kabla ya kukutana nao
Tunarejea game dhidi ya Kagera Sukari.
Kagera Sukari pale jana. Kuna jambo litatokea kubwa sana tarehe 16.
Kuna jambo.
Tarehe 16 kuna jambo litatokea.
Sawa. Rais, mpaka sasa Young Africans imefika hatua ya robo finali.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na mimi nasema msimu huu PSG wasipokuwa serious msimu huu tunamchukua Mbappe, Mbappe, winga Vital'O namba 9 mzee Morrison.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.